Angalia Al Kheri Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil qail iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alqail innama bu'ithtu muallima wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Mudiri wa Almadrasati Shamsia na matawi yake, Mheshimiwa Mudiri wa Maahad Nuri Sunna Alislami na matawi yake, wajumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh Ali Ngeruko, Sheikh Mtoro Tumwa, Mheshimiwa Katibu, Mheshimiwa Sheikh Samir, Mudiri wa Shamsi Al-Maarif, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya Kinondoni, wilaya mwenyeji, na mashekhe wote wa wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Sheikh Said Mataka, Mheshimiwa mashekhe wote mliohudhuria, kila mmoja kwa nafasi yake, waandishi wa habari, vyombo vya ulinzi, walimu, nachukua fursa hii kwanza kuwafahamisha kwamba tuko katika siku tatu za maadhimisho ya elimu katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania baada ya kuanzisha chombo kinachoitwa Darul Maarif. Kwa ufupi, ndugu waandishi wa habari, muelewe Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania tangu 1968 hakuweza kupatikana chombo kinachoweza kusimamia masuala ya dini tu, kimetakhasas katika mambo ya dini peke yake. Na kwa sababu ni kazi ya baraza na viongozi kila wanapokuwa katika nafasi kuangalia ni kitu gani ambacho ni kasoro hakipo ili waweze kukitekeleza. Katika kipindi chetu hiki mnachokisikia cha miaka 10, tumeanzisha kitu kinachoitwa chuo cha Darul Maarif. Nini makusudio yetu? Makusudio yetu ni kwamba kwa kuwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ni chombo cha kusimamia Uislamu na Waislamu na vyombo vyao, kinalazimika na kusimamia swala la elimu ya dini ambayo ndio msingi mkubwa kabisa na ndiyo shina kubwa lililokusudiwa katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kikatiba. Katika katiba swala la kusimamia elimu ya dini limo, na huko nyuma tumeendelea sana kuwa na shule za secular, lakini tulikuwa hatuna chuo ambacho kinasimamia elimu ya dini. Kwa hiyo tumeanzisha hii Darul Maarif kwa ajili ya kuimarisha elimu ya dini kwa Waislamu na kwa vijana wa Kiislamu. Na makusudio yetu ni mikoa yote 26, na tumeanza hapa makao makuu tangu tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2016 tukaweza kuisimika hii Darul Maarif na kuianzisha. Na baadaye alikuja hayati Mheshimiwa Rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mwenyezi Mungu amghufirie na mrehemu, akaja akadashin, akafanya tadshin, akaja kuzindua, na toka siku hizo mpaka leo lillahi alhamd, chuo kinaendelea. Kwa hiyo mmekusanyika hapa kwa maelezo mtayapata zaidi ambayo tumeandaa katika siku ya kilele, lakini leo tunadokoa kidogo kidogo kwa sababu muda haututoshi, muweze kuelewa nini maana ya kuanzishwa chuo hiki cha Darul Maarif.
Kulikuwa na maana gani mpaka kuanzishwe na wakati vyuo vinapatikana vingi? Maana yake ndio ile iliyotangulia kuieleza kwamba ni kwa sababu BAKWATA jambo lake la kwanza kubwa kusimamia ni kuisimamia Uislamu, na Uislamu hausimami bila elimu ya dini. Hii ndio makusudio makubwa. Wasia wangu kwenu, muwe wajumbe wazuri wa kufikisha habari za Uislamu kwa ujumla wake, kuwafikishia Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, na kufikisha mambo, kuwa na wepesi wa kufikisha mambo ya Kiislamu kwa watu kutumia njia zenu na vyombo vyenu mlivyo navyo. Tulikuwa tunaona mara nyingi vijana wa Kiislamu ambao ni wataalamu, ni wanahabari, hawana pupa ya kufikisha habari za Kiislamu kwa watu, wanarudi rudi nyuma hivi. Ndio maana nachukua fursa kuwaambia kwamba sasa umefika wakati, chukueni nafasi hii. Mkiona mahala popote pana hadhara yoyote, hatusemi BAKWATA tu, tunasema hadhara yoyote ya taasisi yoyote kunafanyika shughuli ya Kiislamu, nyinyi kama wanahabari mnatakiwa mfikishe zile habari. Natakiwa muwe na pupa na muwe na haraka kufikisha zile habari, ndivyo inavyotakiwa. Hiyo ndio namna ya dauru yenu, ile role yenu, wajibu wenu mliokuwa nao kama waandishi wa habari ni huo, mfikishe habari za Kiislamu kwa Waislamu na kwa Watanzania wote kwa ujumla, kwa kutumia vyombo vyenu na taaluma mliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio ulikuwa wasia wangu mkubwa. Ama tukirudi katika upande wa Baraza Kuu la Waislamu, mnatakiwa msimame sana na baraza katika kulitangaza, kulieleza, kulifahamisha, kujua habari zake na kuzieleza kwa fasaha bila kupotosha. Maana kama mnavyoelewa nyinyi waandishi wa habari, mnaweza mkalitengeneza jambo likawa zuri, lakini pia kuna hatari ya pili, mnaweza vile vile mkalibomoa. Mnaweza mkaibomoa habari kwa namna yote iliwayo. Sasa nyinyi msimame barabara, mhakikishe kwamba mnafikisha kwa Waislamu na kwa Watanzania habari zilizokuwa kamili na ambazo za kujenga Uislamu kwa ujumla. Na baraza ni baraza lenu, ni chombo chenu, ni chombo chenu kilichopewa jukumu la kusimamia Uislamu kwa ujumla. Na chombo hiki kama mlivyoelewa toka tulipoingia sisi, tumetilia mkazo sana masuala ya kujenga mshikamano na umoja na kujenga mafungamano na mahusiano mazuri na taasisi nyingine zote za Kiislamu ambazo ziko nchini, na kuzisemea na kuhakikisha kwamba tunasimama barabara kama baraza kuhakikisha kwamba tunazitetea na kujaribu kuzipa miongozo vile vile. Ndio kazi yetu kama baraza. Sasa ambao wanaweza kufikisha hayo ni nyinyi kama wanahabari. Lakini pia niseme nimefurahishwa na kuona kwamba mmetaka tupate angalau dakika chache hizi tuzungumze na nyinyi, na nyinyi mmekuwa na mapenzi makubwa ya kutaka tuzungumze mambo yetu ya kidini. Lakini pia niwafahamishe tunao viongozi kama mnavyoona hapa wa kidini na taasisi kubwa kama unavyomuona huyu mzee hapa. Huyu ni Sheikh Muhammad Khatib Kigoda ambaye yeye ndio mkuu wa chuo cha Tamta au Shamsia, Almadrasatu Shamsia kule Tanga. Yeye ndio mudiri. Kama unafahamu Madrasa Shamsia imetoa maelfu ya watu mpaka hawajuani wao wenyewe kwa wenyewe kwa wingi ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo ni sehemu mkisikia kuna habari kama hizo mnakwenda. Lakini tuna chuo vile vile tunakiita Mahad Nuri Sunna ambaye mudiri wake ni Sheikh Yusuf huyu ambaye yuko kushoto kwangu hapa, ndio anasimamia chuo. Nacho kina sherehe nyingi na kuna mambo mengi inatakiwa kielezwe vile vile. Lakini kadhalika mwisho kule kuna Sheikh Samir Sadiq, naye ndio mudiri wa Shamsil Maarif kule Tanga. Ni chuo nacho kinatoa elimu ya dini, na ndio maana mnaona watu wote hawa wako hapa kwa ajili ya kushirikiana na sisi hapa BAKWATA Wametufuata kwa ajili ya kutupa nguvu, kwa sababu leo, kesho na kesho kutwa tunasherehekea jambo ambalo ndio kazi yao wanaoifanya huko waliko. Kwa hiyo nimefurahi sana na ninaamini kwamba mtazichukua hizi habari mtazipeleka kwa Waislamu kwa njia nzuri na kwa njia ambayo yenye kujenga Uislamu na kujenga taasisi zetu na kulijenga Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Nadhani nikome katika maneno haya, tusimalize maneno. Kuna maneno mengine tukiakiba tutazungumza kesho kutwa inshallah taala.
Unaangalia Al Kheri Online TV.